Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chibuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Ni asubuhi tena, karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni mwaka mwingine tena, ninayo neema ya kumwambia Bwana Yesu asante kwa ajili yako. Leo ujumbe wangu ni kwako ni kwamba hakuna kitu chochote cha kututenga na upendo wa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Biblia inasema wale aliowachagua tangu asili aliwahesabia haki. We ni kati ya watu ambao walichaguliwa na Mungu. Maandiko pia yanasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi Mungu niliwachagua ninyi mwende mkanizalie matunda. Uko hapa duniani kwa mpango kamili wa kimungu. Hauko hapa duniani kwa sababu ulitaka, wala hauko hapa duniani kwa sababu adui anataka. Ni Mungu aliamua uwe hai, ni Mungu aliamua uwe na afya njema, ni Mungu aliamua uwe na nyumba nzuri, ni Mungu aliamua usiwe na nyumba, ulale majalalani, uwe jela. Ni Mungu peke yake aliamua. Lakini asubuhi ya leo nataka niseme na wewe neno moja kutoka katika kile kitabu cha Warumi 8:35 na ule mstari wa 39. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu umejaa dhiki, umejaa hofu, umejaa kukataliwa. Naweza kusema ulimwengu hauna huruma. Lakini wewe ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nataka utambue ya kwamba katika haya yote yanayoendelea katika maisha yako, hakuna kitakachoweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Mungu alituumba sisi kwa sura na mfano wake ili tumtumikie, ili tumpende, ili tumuishie yeye. Kwa nini wewe leo watu wanakuchukia, watu wanakukataa, unakuwa na mashaka? Yesu akawaambia wanafunzi wake, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Immediately utakapoanza kumcha Mungu, immediately utakapoanza kupata fedha, utajiri, heshima fulani, watu wanaanza kukuchukia bila sababu. Lakini leo ninayo habari njema kwako nikikwambia hivi, hakuna chochote kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Mtume Paulo anawaambia Warumi, hakuna kitu chochote kinaweza kututoa kwa Yesu Kristo. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hata kama haujaokoka, unanitazama asubuhi ya leo, unaniambia mtumishi wa Mungu naongea nini? Mimi maisha yangu ni kuchukiwa na watu, kila ninachokifanya hakiendi, ninaumwa, nimefiwa, nimekata tamaa. Katika haya yote anasema hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Bado nafasi ya Mungu juu ya maisha yetu inabaki pale pale. Mungu anataka usubiri wakati na majira yake ya kukubariki, ya kukuponya, ya kukuinua. Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Kwako sasa hivi ni nyakati za kiangazi, uko kwenye mateso, lakini nyakati za kiangazi hazitobaki milele. Naona wakati wa mvua, unyevu, maji baridi ukija katika maisha yako. Zaburi ya 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana akiwa mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Unaona umepungukiwa, mtu wa Mungu. Bwana akiwa mchungaji wetu, tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, hatupungukiwi na chochote. Ni kweli sasa hivi wewe ambaye ni hekalu la Mungu umeharibika. Kuna vitu umevifanya, umekosana na Baba, lakini nataka nikwambie hakuna kitu chochote kinaweza kikakutenga na upendo wa Yesu Kristo.
Hakuna hiyo dhiki ulio nayo, hakuna hayo magonjwa ulio nayo, hayana nguvu ya kuweza kuitoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msiwaogope wale wanaoweza kuua mwili, bali mwogopeni yeye ambaye anaweza kuitoa mwili na roho. Usiogope mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ni kitu gani? Nami nakuuliza asubuhi ya leo, ni kitu gani kimehuzunisha moyo wako, kimeharibu biashara yako, kimeharibu mahusiano yako, kimekutenga na wazazi wako? Mbele za Mungu hakuna chochote kinachoweza kututenga na upendo wake. Wawe ni watu, yawe ni mateso, iwe ni aibu, haiwezi kuondoa utu wako, amani yako mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hatakaye kugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una mashaka? Kwa nini unaona wamepita wahubiri wengi hapa tangu asubuhi, unasema oh, huyu mbona anaongea mimi sielewi. Kuna mtu mmoja akamuuliza Yesu, haya yote unayoyasema mimi nimeshayafanya, nifanye nini tena? Akamwambia nenda ukauze vitu ulivyo navyo. Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Ni kitu gani kitatutenga sisi, mimi na wewe, na upendo wa Kristo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso? Hakuna. Ni aibu? Ni ya muda. Ni kilio, machozi yatakauka. Ninakuombea Bwana Yesu akusaidie, machozi yakauke. Kwa nini yakauke? Yesu alipolia watu 5,000 walikula. Yesu aliposhukuru watu 5,000 walikula. Yesu alipolia machozi, Lazaro alifufuka. Ninaomba neema ya Mungu yatamie maisha yako. Kwa nini unaona Mungu hayupo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ni niko ambaye niko. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unaamini jina la Yesu linaweza kukutoa katika hali uliyoko? Nataka nikwambie, Mtume Paulo anawaambia ni kitu gani? Ni hayo madeni ndio yanakuogopesha uone Mungu hayupo? Nataka nikwambie yupo, anaweza, anakupenda na anajua namna utakavyotoka katika hali hiyo. Halafu anasema au ni njaa, au ni uchi, au ni hatari. Naongea na mtu ambaye unavaa dira moja mwaka mzima, unavaa shati moja mwaka mzima, yaani una kipindi kigumu kiasi kwamba hauli vizuri, chakula kupata kwako ni shida, unakula mlo mmoja kwa siku. Natamka maongezeko katika maisha yako. Bwana akupe kibali machoni pake. Fedha iliyoibiwa na adui irejee. Hata kama una njaa, Yesu ni Bwana. Hata kama una maumivu kiasi gani, natuma neno la amani, maana yeye ni mfalme wa amani. Usiogope mwana wa Mungu, hakuna kitu chochote kitakachokudhuru kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Maandiko yanasema sisi ni nyumba ya Mungu. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo ni nyumba ya Roho. Ndani yako kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akawaambia, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Hili neno nalolisikia asubuhi ya leo ndio Mungu amelituma kwako wewe ambaye unaona dhiki, njaa, kuvaa nguo moja mwaka mzima, kwamba ndio mbingu haiwezi kukukubali tena. Mi naomba Mungu akulinde, akufunike kwa mbawa zake. Biblia inasema kama vile ambavyo kuku anavizingira vifaranga vyake, ndivyo Mungu anavyotuzingira sisi. Naomba uondoe hofu. Amenituma asubuhi ya leo, ninajua naongea na mtu ambaye ni mgonjwa. Wewe mama mjamzito unashindwa kujifungua. Wewe mtoto wa mtaani huna hujui utakula nini. Dhiki, adha, njaa, manyanyaso katika ofisi yako visikutenge na Mungu. Pokea amani ya Kristo. Bwana akufunike, Bwana akulinde. Unapotazama kipindi hiki, moyo wako upate amani. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.